Our sermon is about family. Family. Praise the Lord. What is a family? Ni nini maana ya familia? A family is a group of two or more persons related by birth, marriage, or adoption who live together. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia ni kusanyiko la watu wawili na zaidi waliounganishwa kupitia kuzaliwa ama kupitia kuoana ama kupitia kuadopted, yani kuchukuliwa. Kuna wale tuna adopt watoto, maana hatuna watoto, so to adopted who lives together, wale wanaoishi pamoja. So a family is a group of people, ni watu aina mbili, watu wawili ama zaidi wameunganishwa kupitia kuzalika ama katika marriage ama adoption, alafu wanaishi pamoja, so that we call a family. Praise be to the Lord. Na tunapoendelea tunaona kwamba all such related persons we consider as members of family. So either brother, cousin, a sister, an auntie, an uncle, or an adopted children, wote tuna consider as a family. Na in a biblical way, ama katika njia ya kibibilia, familia is a foundational and divinely ordained institution designed for love, support and propagation of God's words. Katika Biblia familia ni msingi wa kiungu ambao umewekwa wakfu kama idara ambayo imetengenezwa kwa sababu ya upendo, kusaidiana ama kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. So Biblia inachukulia family kama kitu ambacho ni kiteule na kiko na sababu. Haichukulii tu ni kusanyiko la watu kama vile tunavyoona wanaoishi pamoja, lakini Biblia ina, ama Mungu anaona kama familia ni kitengo ambacho amekitenga na kiko na kusudi lake, kumaanisha kwamba Bwana ndiye mwanzilishi wa familia, na chochote kilichoanzishwa na Mungu kiko na makusudi. Hakijaanzishwa pale tu kwa sababu, bali kimeanzishwa kikiwa na lengo na kusudi. Na ndiyo maana Mungu alianza kuumba familia katika kitabu cha Genesis. God created the first family ambaye alikuwepo ni Adam na Eve, naye Mungu akawacommand waweze kuwa fruitful na wa multiply. Genesis chapter number 1 verse number 26 to 29. Tuanzie hapo. Genesis chapter number 1 verse number 26 to 29. Hapo ndipo familia ilianza, baada ya Mungu kuumba vitu vyote, baada ya Mungu kutengeneza mambo yote, alipoumba nchi, alipoumba mazingira, alipoumba wanyama, mwisho akasema sasa nataka niumbe familia. Akasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila kitambaacho nchi. 27. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mume, alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na milki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. 29. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mmea utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi pia na kila mti Ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa chakula chenu. Turudi 28. Sasa hapo 28 nasema hivi, Mungu akawabariki baada ya kuumba familia. Hakuiumba tu iwe empty, aliumba alafu akatamka baraka, akasema, akaibariki. Baraka za kwanza kusema hiyo familia iende izae, iwe fruitful, alafu iongezeke, ijaze nchi na ikawe na utawala, imiliki, mkatawale na kumiliki, mkatawale samaki, iwe na nguvu ya utawala, dominion, samaki wa baharini, ndege wa angani na kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Haleluya! Na tena pia akapatiana maeneo ambayo yatatoa chakula kwa ajili ya familia. So Mungu yeye ndiye alianzisha familia na akahakikisha chochote kile ambacho kingestahili kuwepo katika familia akakinenea. Kama vile alivyonena kwa ulimwengu, hivyo ndivyo alivyonena kwa familia. Ulimwengu alisema na iwe hivyo, na ikawa. Akaumba vitu vikatengenezeka na vikawa vizuri, na maneno aliyoyatamka kwa familia pia aliyatamka ili yaweze kuwepo ndani ya familia. Haleluya, praise the Lord.
Amen.
Na katika hiyo familia pia akaweka rules and condition. Ama before kwanza abariki familia, kitu cha pili tena katika hiyo familia akatengeneza mipangilio ya kwamba familia ikishazaana patakuwepo na kuoana. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tunaisoma katika Genesis chapter number 2 verse number 24. Katika hiyo familia he introduced the marriage. So marriage is the will of God in a marriage, in a family. Kwa hiyo mwanamume akamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkeo, nao watakuwa mwili mmoja. Sikia maandiko vile imesema pale, na mwanamume, haijasema na mwanamke, imesema mwanamume peke yake. Atamwacha baba yake na mama yake. Haleluya.
Amen.
Ataambatana na mkeo. Sasa alianzisha familia alafu akaintroduce marriage, lakini marriage ile ambayo inastahili, nani anayetawala hiyo marriage, ama nani ambaye atasababisha hiyo marriage is a man. That means ya kwamba mwanamke kuoa mwanamume, it is not biblical, si Biblia. Ni mwanamume aoe mwanamke, na ndio maana mwanamume ndiye atakayetoka nyumbani, alafu aache baba yake na mama yake, aambatane na mkeo. Kwa nini mke hajaacha baba na mama? Haimaanishi hatatoka kwao, atatoka kwao, lakini akija kwa mmeo, mmeo atakuwa ni kama baba tena ni kama mama, na ndio maana hajaacha, ametoka kwa wazazi hawa, alafu anaingia kwa mzazi huyu kulelewa.
Amen.
Tunaelewa? Lakini tunaongea polepole, tutaelewa mwisho, ndio uelewe ni wapi corruption ilikuja mpaka kukawa na single parents, ni wapi corruption ikaja mpaka kukawa na nini, polygamy family, because those are not of God. Polygamy is not of God. Single parents si ya mapenzi ya Mungu. Ni kuna mahali tu kumeingia kamokono, na ndio maana ni vizuri sana kuombea our families, hata kama sisi tumelelewa kama na single parent ama whatever, but ni wewe ufunge huo mlango sasa. Na ndio maana nikakwambia tutaintroduce maombi ya kuombea kinds of families, maana ni vizuri sana kuwa na ufahamu wa kuombea familia. Sasa maandiko yanasema mwanamume atatoka, ataacha baba yake na mama yake, alafu ataambatana na mke wake, ataambatana na mke wake, si wake wake, mke. So ataenda kuanzisha another family. So mtu wa kuanzisha familia, Mungu ndo aliintroduce, alicreate familia, Lakini alianzisha na mume, naye mume akapata mke, waka create ile marriage ikawa a family. Haleluya. Na ndio maana atatoka mume kwa baba yake na mama yake, alafu ataenda na mkeo, wataanzisha another family. So akitoka anaenda kwingine, na huyu naye akizaa watoto pakiwepo na mume, anatoka naye anaenda kwingine. Haleluya. Praise be to the Lord. Inaenda hivyo hivyo tu, lakini ile utoki unakaa hapo, si unaona haiko katika Biblia? Si umeamini sasa haiko katika Biblia, lakini tutajua tu na tutaomba rehema za Bwana. Sema amina. Naye mama yake naye ataambatana na mkeo, nao watakuwa mwili mmoja, watakuwa mwili mmoja. Mtu anastahili kuwa mwili mmoja ni nani? Ni mke na mume. Na ndio maana inaposimamia mwili mmoja, alafu tuendelee hapo mwisho kidogo, tuendelee 25. Atakuwa mwili mmoja, alafu atafanya nini tena? Nao wote watakuwa uchi, wote wawili, Adamu na mkeo, wala hawatakuwa hata kuona haya. Nao watakuwa uchi. Siongee uchi wa mnyama, naongea transparency. Uchi inamaanisha uwazi. Hawataoneana tena aibu. Makosa yake yatakuwa ni makosa ya mkeo, aibu yake itakuwa ni aibu ya mkeo ama mmeo. So hatakuwa anaficha, atakuwa wazi weakness zake. So kumaanisha kwamba hata mkigombana ama mume akikosa, mke akikosa, hiyo ni aibu yenu, si aibu ya wazazi. So ukiona mama anapeleka siri yake kwa wazazi wake, anaenda kinyume na kanuni za familia. Ukiona baba anadecide kwa mama yake ama baba yake, anaenda kinyume na kanuni za familia, maana anastahili kuwa mtu mmoja na wawe uchi pamoja. Na hiyo ndio Mungu alitengeneza. Kuwepo na usiri wewe na mke wako, wewe na mume wako. Sio brother, ukitaka kupata ushauri unapigia mama simu, ama ulishatoka kwenu. Tunaelewana?
Amen.
Tunasafiri polepole. Unauliza ushauri kwa baba, unauliza ushauri kwa mama, ulishatoka kwenu. Maandiko yanasema nao watakuwa uchi wote wawili, Adamu na mkeo, wala hawataoneana haya, hawataona haya. Kumaanisha aibu ya mke ndio itakuwa aibu ya mume, aibu ya mume. So mambo yao yatakuwa ni yao. Vitu vyao vitakuwa ni vyao wote, kwa sababu wameungana, wamekuwa mwili mmoja. So ameenda kuanzisha another family, kuwa mwili mmoja. Umetoka kwenu, umeenda kuanzisha familia yako wewe na mkeo. Sasa unaona hapa ni makosa wakati mume anaoa mke alafu anapeleka bibi bara kwa wazazi wao. Si Biblia, ni kinyume, kwa sababu maandiko yanasema mtaambatana naye. Mke wako unastahili kuishi naye, unastahili kukaa naye, unastahili kuishi kwa naye. Hiyo mambo ya kusema sasa enda bara, uchumi umezidi, hiyo si Biblia. Hiyo ni roho ya separation katika ulimwengu wa kimwili, na mwishowe italeta loophole za shetani. Familia unastahili kuwa wewe na mmeo. Aidha tu kile ambacho kinawafanya akae mbali, labda inaweza kuwa kuna mwingine yuko kazini mbali ama wapi, lakini asiende kukaa kwao, akae kwako. Asiende kukaa kwa wazazi wako, akae kwako. Umjengee nyumba ama umrentishie. Sio tu kwa sababu naishi Nairobi, sasa enda kwetu. Hajaolewa na wazazi wako, wewe ndio umemuoa. Maandiko yanasema kwamba wataambatana na mkeo.
Kuna watu tunapona kuhusu family. Tunaongea kuhusu family. Maana mambo mengine ni sisi tumejifanyia, milango mingine ni sisi tumejifungulia kwa sababu ya kutokuwa kuelewa what is family. Sisi tunaelewa tu family, ukishaoa ukishapata watoto basi. Watoto waende kwa nyanya yao, mke aende kwa kwetu. Wacha nibaki mjini, nitakuwa nikituma. Kukula na kunywa, that is not the meaning of the family. Ati wakule wakunywe lakini wakae mbali. Ati hiyo ndio familia. That's not family. Hiyo haukuitiwa hiyo. Maandiko yanasema umeitiwa uende pamoja na yeye, ukae pamoja na yeye, uishi pamoja na yeye. Hallelujah. Praise be to the Lord. Hata Ephesians chapter 5 verse number 31. Ephesians chapter 5 verse number 31. Waefeso mlango wa 5 mstari wa 33. 31, samahani. Inaongea kuhusu mke kutoka kwao. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mama yake, ataambatana na mkeo. Hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hao wawili, haijasema watatu, na ndio maana polygamy haisakani hapo. Praise be to the Lord. Mwambie jirani yako hakuna polygamy hapa. Tunasema hao wawili, sio hao watatu. Sio hao wanne. Unaona vile naenda, utaelewa mwisho. Na ndio maana ukakwambia kuna familia zingine tunastahili kuishi maombi ya repentance, tuombe repentance kwa sababu it was not found of God. Haikuanzishwa na Mungu. Ilianzishwa na hila za watu na mipangilio ya watu. Na chochote Mungu hakuanzisha, it is not of God. Mungu hawezi akasupport kitu hajaanzisha. Ili pawepo na rehema, rehema za Mungu zikiingia, hapo ndio Mungu sasa ataanza kuchukua mkono. Sasa unaweza kuishi katika jamii na hapo Mungu haoni. Kwa sababu gani? Si yeye alianzisha hiyo. Na haimaanisha kwamba kwa sababu hakuanzisha basi hawezi akapatiana uhai. Maandiko yanasema kuna normal blessings, baraka za kawaida ni za kila mmoja. Hata mganga wa kienyeji anazipata, hata muuaji atazipata. Lakini kuna zile zinaitwa divine blessings, zile baraka ambazo zimetokana na Mungu haziwezi kuwepo katika hiyo familia mpaka rehema za Mungu ziingie. Na ndio maana kweli kutakuwa na polygamy na watoto watazaliwa, kwa sababu ni baraka tu za normal. Mungu ubariki hata muasi tu na zile normal blessings, lakini huwa zina majuto na kilio. Za Mungu peke yake ndio hazinaga majuto na kilio. So wataambatana wao wawili na watakuwa mwili mmoja. Hamwezi kuwa watatu mwili mmoja, hamwezi kuwa wanne mwili mmoja, hamwezi kuwa watano mwili mmoja. It's only wawili. Hesabu ya Mungu ni 1 plus 1 is equal 1. Praise be to the Lord. Na katika the same that family ambaye Mungu alianzisha ama alitengeneza, akaweka terms and condition ili ziweze kufuatiliwa, ndio ile familia Mungu aweze kukaa katika hiyo jamii. Kuna viegezo ambazo Mungu ameziweka, kuna principles, kuna kanuni zimewekwa katika ile familia ambayo kila mmoja katika hiyo jamii anastahili kuchukua nafasi yake, ndio hiyo familia iweze kwenda kama vile Mungu alikusudia. Haleluya. Na sasa mtu wa kwanza ambaye alipewa hiyo kanuni is a man who is an husband to her wife, to his wife. Yeye aliye mume katika mkeo akapewa condition na terms ya kwanza katika kitabu cha Ephesians chapter number 5 verse number 25. Haleluya. Akaambia, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Tuendelee mpaka 29. Alafu nitarudi tena. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na dosari wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Vivyo hivyo imempasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Apendaye mkeo hujipenda mwenyewe. 29. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huilisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Turudi 25 pale tulianzia. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako twende polepole. Enyi waume wapendeni wake, wapendeni. So kanuni ambaye mume alipewa katika familia, it is to love. To love her wife. Kumpenda. Ukiona mwanamume anaheshimu mkeo, it's not biblical. Biblia inasema love, umpende mkeo, haijasema umheshimu, amesema umpende. And what is love? Love is not feelings, si hisia, si attraction, si mvuto. Love is a sacrifice. Love ni gharama. Upendo ni gharama. So mwanamume yote anastahili kugharamika kumpenda mke. Upendo ni gharama, ndugu. Ukioa, upendo ni gharama, kumaanisha utagharamika. Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa. So upendo ni gharama. Hallelujah. Praise the Lord. What is love? Love is a covering. Upendo ni ile tuseme covering tunaita ni kwa Kiswahili. Nani atanifundisha Kiswahili covering? Kufinika ile. Eh? Covering. Sio kufinika, unaweza ukafinika sufuria. Sasa nini nasema? Covering, ule you cover them. Ni kama ulinzi. You protect them. Unaona vile kuku, kifaranga cha kuku na mama yake. Kuku analisha watoto wake, alafu akifika jioni ama akiona mwewe mahali anainua mabawa alafu anawafunika. So naongea kuhusu hiyo covering. It is to protect. You protect your wife. You protect a wife. Hallelujah. Love is caring. Love is caring. Kujali. Unajali mahitaji ya mke. Hiyo ni love. Anataka nini? Na unastahili kuelewa hakuna siku mke atawahi tosheka na vitu. Hiyo ndio Biblia tu. Ni maumbile yake. Hata ukamnunulia nguo sahihi, akipita duka lingine tena anakuambia ile duka lina nguo nzuri, sio kwamba lina nguo nzuri, anakuambia nataka nyingine. Sasa vile mnaniangalia. Si tunafundisha kuhusu family.
Amen.
Twende pole pole tu kuhusu kitambo tufike mambo ya polygamy, extended family, ndio tutajua kweli kuna wengine ni makosa. Love is caring. Lazima ucare. Hakuna siku mke atawahi tosheka. Na ndio maana percentage ya vitu vingi katika nyumba ni vya wake. Viatu anaweza kuwa na pea 20. Na hata utamuuliza, si vingine hata hujawahi vaa, nimeona design nyingine mpya. Lakini nayo sijakupatia go ahead uende uanze kusumbua watu huko nyumbani. Angalia mfuko wa mzee wako, ndio hapo tutaongea kuhusu wake. Ndio ili tuponye nyumba. Praise the Lord.
Amen.
Love is commitment. Love is commitment. Kuwajibika. Unawajibika. So hiyo ni role ambaye Mungu aliachilia kwa mwanamume in a family. Sasa niambie, kama uko katika polygamy hii zote utaweza kweli? Praise be to the Lord. Number 2 rule katika hiyo hiyo ya mwanamume, First Peter chapter number 3 verse number 7. First Peter chapter number 3 verse number 7. Kadhalika nyinyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, maana wao pia ni warithi wa neema ya uzima, ili maombi yenu yasizuiliwe na chochote. Haleluya.
Amen.
Tukae, wanaume wamepewa nguvu ya kukaa na wake zao kwa akili. So ili uweze kuwa an husband lazima uwe na akili. Kama hauna, hauwezi kukaa na familia. Kwa nini uwe na akili na kumpa mke heshima? Akili yako itamfanya mke aheshimike. Kama chombo kisicho na nguvu, kuna kaudhaifu kako mahali kwa mke na kwa maana mke hakutoka kwa udongo, alitoka kwa ubavu. Kuna vitu viliondolewa ondolewa kwa maisha yake, kando na wewe mwanamume. Mwanamume alitoka direct kutoka kwa udongo. Ndio maana hata ngozi ya mwanamume ni tofauti na mwanamke. Ama mjaona? Si tunaendelea tuelewe mambo mengine. Wewe angalia, hata ukipatiana mtoto msichana mkono wake is soft, wa ndugu unaweza pia amekupatia mguu. Kwa sababu ulitoka direct kwa udongo. Lakini mwanamume alitoka direct, mwanamke alitoka kwa ubavu. Alitoka kwa sehemu ya mwili wa mwanamume, naye mwanamume alitoka kwa mchanga, ndio ukapuliziwa. Kuna utofauti, na ndio maana maumbile. So kuna system ambayo haiko kwao, na ndio maana pakao kwa udhaifu. Na ndio maana nikakwambia system nyingine ile ya kutotosheka na vitu. Sasa unastahili kuwa na akili. Kwa nini huyu mwanamke atosheki? Si kupenda kwake, hiyo akili imewekwa hapo. Kuna system imewekwa kwake mwanamke tofauti, na ndio maana unastahili kuishi na akili kama Kristo alivyoishi na kanisa kwa neno lake. So maneno ya mume ni muhimu sana kwa mwanamke. Ndio maana unastahili kuwa na maneno mazuri. Haleluya.
Amen.
Unastahili kuwa na maneno mazuri. Kwa neno la Kristo lilifanya kanisa likafanya nini? Likaimarika na likatakasika. Kwa neno lako kwa hiyo nyumba, mwanamke kuna vile atapata nguvu, kwa sababu ni chombo kidhaifu. Usimfananishe na wewe. Tunaongea kuhusu family.
Amen.
Hii si semina, ni foundation ya family. Ndio tukiingia kwa mambo mengine tuelewe sasa, tusiombe ovyo ovyo. Sasa akasema vizuri, tuishi nao kwa akili, kwa sababu atajipatia heshima. So kuna mambo anaweza akafanya mwanamke, lakini mwanamume amepewa uwezo wa kuona, wa kuelewa ya kwamba this is not right, lakini kwa sababu kuna kaudhaifu kwake, anamkava, anamuongelesha kwa maneno ya akili. Usimchukue kama wewe. Kuna utofauti mkubwa mwanamume na mwanamke. Oh my God. Maana wao ni warithi pia wa neema ya Mungu. Kuna kaurithi katika huo udhaifu, kuna urithi Mungu ameweka kwa mwanamke, na ndio maana unastahili kuishi kwa akili. Kwa nini uishi naye kwa akili? Maana yeye ni mrithi wa uzima, ili maombi yenu yasizuiliwe na chochote. Kumaanisha mke usipoishi naye kwa akili, maombi yako yanaweza yasijibiwe.
Amen.
Naye mke usimee kichwa, kwa sababu unaweza ukazuia maombi, uishi kuzuia maombi ya watu, maana hujawekwa hapo kuzuia maombi, umewekwa hapo kusaidia maombi yajibiwe. Kwa hivyo usiseme sasa kuanzia leo nitahakikisha nimeziba maombi ya watu. Ndugu, dada, jehanamu itakuwa ni mgeni wako, kwa sababu uko pale kusaidia. Hallelujah.
Amen.
Praise be to the Lord. The role number 3 kwa wanaume is about the role of living with their children. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona, hizi ni kanuni.
Zimewekwa kugovern familia, na tukizitekeleza vile Biblia inasema, familia zetu zitasimama, familia zetu zitakuwa na ukuu, shetani hatapata mlango katika familia. So ukisoma katika kitabu cha Ephesians chapter number 6 verse number 4 kuhusu baba kwa watoto. Sasa hatujaenda kwa mama bado, hatujaenda kwa watoto, maana kuna roles, kuna terms and conditions zimewekwa kwa sababu ya hiyo familia iweze kuimarika. Sasa Biblia inasema, nanyi akina baba msio wachokozi, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni kama katika adabu na maagizo ya Bwana. So baba ama a husband kwa watoto wake, baba kwa watoto asiwachokoze, anastahili awalee kulingana na vile Biblia imesema. Hiyo ndo role number 2 kwa watoto, baba kutoka kwa watoto, awalee kulingana na vile Bwana anataka. Tunaposema usiwachokoze, inamaanisha usiwachukulie harsh, yaani usikae kama mnyama kwa watoto. Maana kuna wazazi, kuna mababa akiingia kwa nyumba watoto wote wanaingia bedroom, yaani anaishi kama polisi kwa nyumba. Hawezi kuelewa kwamba hisia za mtoto, anaamini ya kwamba it's only my father who can defend me, it's only my father who can provide, it's only my father who has a say. Na ndio maana hata tukiwa watoto, hata wewe ukiwa mtoto, hata sio mimi peke yangu, tulikuwa tukiona magari tunasema gari ya baba. Kuna mtu alikuwa anasema gari ya mama, sio tunaimba gari ya baba, gari ya baba, mnaanza kushindana, hata mnaweza mkapigana. Hapana, ni ya baba yangu, ah, ni ya baba yangu, mnaanza kupigana. Ndege ikipita, ndege ya baba. Kwa nini? Anaonaga baba yake hakuna kitu anaweza akakosa.
Amen.
Huo nakaa na Joy tukienda mahali, akitaka kitu namwambia sina kitu mimi, sikununui kitu. But you told me that you are a millionaire. So you are not a millionaire. Yaani anaamini kila kitu naweza nikanunua. Kwa sababu anaamini ni baba yake. Hata kama sina, anaamini niko nazo. Kwa nini anasema hivi? Because anaamini. Watoto wanaamini wazazi, wanaamini baba kuliko mtu mwingine. Na ndio maana hata tukichokozwa skuli tulikuwa tunasema naenda kusema kwa baba yangu. Anaamini ya kwamba yeye ndo defender wake. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tusiwachokoze watoto, tuishi kulingana na vile, tuwalee kulingana na maagizo ya Bwana, ili waelewe ya kwamba mtoto jinsi anavyostahili kuishi. May God have mercy on us. Deuteronomy chapter number 11, anasema Proverbs chapter number 22 verse number 6. Proverbs 22 verse number 6 inasemaje? 22 verse 6. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Baba huyu, umlee mtoto kwa njia ikupasayo, hata iwayacha hata atakapokuwa mzee. So jukumu la baba ni hakikishe mtoto amelelewa kulingana na njia inayopaswa. Wacha kuwa busy. Hakikisha unapatiana watoto wako kile ambacho Mungu as a father. Hapo anaendelea Deuteronomy 11:19. Deuteronomy 11:19. We are making foundation of a family. Deuteronomy 11:19. May God give us grace. Nasema Mungu atupatie neema. Nayo wafunzeni watoto wenu kwa kuyazungumza uishipo katika nyumba yako, utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Huyo ni baba. Awafunze watoto wake kwa kuzungumza. Uishipo katika nyumba yako, funza watoto wako. Utembeapo njiani, ongea na watoto wako. Na ulalapo, ongea na watoto wako before alale. Na utokapo, uondokapo, ongea na watoto wako. A role of a father. Ili familia iweze kuwa, maana Biblia inasema kwamba father we are heads. Waume ni husbands, they are heads of the family. Vile kichwa kilicho Kristo alivyo kichwa cha kanisa, ndivyo sisi tulicho kichwa cha familia. Number 2, the role of a wife. Baba lazima alove. Baba lazima aishi na mkeo kwa akili. Baba lazima afundishe watoto wake.
Hiyo ndio familia Mungu aliumba. Number 2, wife. Mwanamke amepewa hivi. Ephesians chapter 5 verse number 22. Ephesians chapter 5 verse number 22. Role ya mwanamke kwa familia. Role ya mwanamke kwa bwana yake. Ili familia iwe kama vile Mungu alikusudia. 5:22. 5 chapter 22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. So mwanamke amepewa role ya kumtii mume wake. You obey your husband, not love. Love is for your husband. Yours is to obey. What is obedience? Ni nini maana ya kutii? To obey ama to submit. Submission inamaanisha is to yield to the authority. Ni kukubaliana na mwongozo, sio kulazimishwa. Unakubaliana nayo kwa njia ya kuheshimu. So ukiona mke haheshimu mumeo, hiyo si familia. You are not playing your role. Ati mke akisema amesema, hawezi akabadilishwa. Hata mume amuonye vipi, anasema nikiamua nimeamua. Mimi nikisema nimesema, nikiamua nimeamua. Unastahili kutii mume wako. Hiyo ndo role Mungu alipatiana kwa wanawake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unastahili kutii, kumwobey. What is submission? Submission, it is humility. Ni unyenyekevu. What is submission? It is obedience. Hallelujah. First Peter chapter number 3 verse number 1 to 6. First Peter chapter number 3 verse 1 to 6. May God have mercy on us so that we can submit to our husbands. First Peter chapter number 3 verse 1 to 6. Inasema hivi, kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake wao wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na hofu wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Tuendelee tu. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hiyo ndiyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliotumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Abraham akamuita Bwana. Nanyi samahani, tutoke hapo. Mtoto wake hiyo ni ya watoto. Sasa unaona vile tumerudi nyuma hapo. Maandiko yanasema tuwatii waume zetu, ili wale ambao waliopo hawajaokoka kupitia ile heshima na utiifu tunaonyesha, nao wavutwe na uokovu. Kumaanisha kwamba mwanamke ni mlango wa kuokoa hata boma yake. The more you obey or you submit to your husband, inamvuta mmeo hata kuja kanisani. The more you disobey your husband, inafukuza hata mume wako kuja kanisani. Anaangalia wokovu ndio huwa haina haja. Maana anaangalia kweli huyu mtu vile ameenda kanisani na vile anakaa, naweza nikamfuata kwa hiyo kanisa. Kama kuna mtu ambaye hawezi kuamini haraka, it's only men. Ndio maana kanisa nyingi it's only wamama. Kumaanisha kwamba there is a big role wamama tunastahili kupray kwa sababu ya jamii zetu, ili wamama wazee watufuate kanisani. Ukiona mzee ndo ana play role ya mama kuja kanisani, amechukua role ya mama. Mama ndo anastahili kufanya mpaka mzee ambaye hajaokoka aje kanisani. Si ni Biblia imesema ama ni pastor anasema? Hebu tusome tena.
Maana turudi number one, turudi number one. Tusome tena. Kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wavutwe kwa mwenendo. Wale ambao hawajaamini waamini kupitia wewe, the way you submit to your husband. Maana submission is not about forcing, it is respecting. Submission tumesema it's humility, it's obedience. Hallelujah. Praise be to the Lord. So sisi tunaweza kuwasaidia wakuja when we submit to our husbands. Hiyo ndio role Mungu aliweka as a family. Number 3, as a child, a children to parents. Ephesians chapter number 6 verse 1 to 3. Sasa hao ni watoto kwa wazazi wao. Hii ni familia ambayo imetengenezwa na Mungu, ambayo inaongea kuhusu it's a nuclear family. Tunaiongea vile Mungu anasema. Ephesians, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Haki kwa kijana, kwa mtoto, kwa familia ni kutii wazazi. You may provide to your parents but you don't obey them. Mungu hasikii hiyo. Unaweza kuwapatia chochote but if you don't obey them ni kazi bure. Haki iliyopo kwanza, ili haya mambo mengine yafanyike kwa watoto, ni kutii. Na kutii tumesema it is to submit with humility, respect, obedience and to align yourself to the authority ya hiyo wazazi ambao wamekuwekea. So unaweza kuambiwa kijana, enda ukalime, na ukakasirika na ukaenda ukalima ukiwa umekasirika, hiyo si haki. Ama enda ufanye jambo fulani, nisaidie na kitu fulani, unungunike ndio uje usaidie, hiyo si haki. Maandiko yanasema tuwatii, to submit, to obey them, to respect them with humility. Hiyo ndiyo haki. Alafu tuendelee, inasemaje? Verse number 2. Waheshimuni baba yako na mama yako. Hili ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Kumaanisha heshima kwa wazazi ni amri ambayo iko na ahadi. Kuna ahadi iko katika kuheshimu wazazi. Kuna vile Mungu ametuahidi. The founder of family ametuahidi watoto wakiheshimu wazazi wao, kuna ahadi imewekwa. Tuendelee. Upate heri kuishi siku nyingi katika dunia. So long life haikuji kwa sababu umejiombea kijana. Lazima long life inakuja kwa sababu umetii wazazi wako. Unaweza kuwa mtumishi, unaweza kuwa nani. If you don't obey your parents, maisha yako yatakuwa kati. Maisha yako yatakatwa. Kwa nini yamekatwa? Kwa sababu ahadi ya kuishi maisha mengi imetokana na kutii. Ili niishi maisha marefu, tii wazazi. Hiyo ndio kanuni aliweka kwa familia. So hizo ndio roles ambazo family watoto wanastahili kuziplay. Colossians chapter number 3 verse number 20. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 3. Hata kama mzazi wako ni mganga wa kienyeji, obey him. Bora tu usikubaliane na uchawi. Hata kama mzazi wako ni mlevi, obey him. Bora usikubaliane na ulevi. Mambo ya ulevi achana, lakini obey him. Na ndio maana inasema watiini katika Bwana, kumaanisha mtii tu kulingana na Bwana vile anataka, sio katika ulevi ama uganga. Anasema ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. If you want to please God, obey your parents. Wataka uwe na future nzuri, kile vile Mungu alisema, endeni mzae muongezeke, obey your parents. Usiwachukulie wazazi wako kitu kama kitu cha takataka alafu expect Mungu akubariki. He will not bless you. Deuteronomy chapter 5 verse number 16. Deuteronomy chapter 5 verse number 16. Naongea kuhusu the role of children in a family. Deuteronomy chapter number 6 verse number, chapter number 5 verse number 16. 5:16. 5:16.
Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Mafanikio yanakuja when you obey your parents. Obey your parents, utakuwa na success. Hata ile nchi utakayokuwepo, maeneo utakayokuwepo yataanza kuzalisha, yataanza kupokea baraka kwa sababu you are obeying your parents. Sasa uko hapa mtauni na umekosana na wazazi wako bara, alafu unakuja unasema, "Pastor, naomba uniombee nibarikiwe." Mungu hawezi akavunja kanuni yake, kwa sababu ni family alianzisha ukiwa ndani ya hiyo familia, na ndio maana akakuwekea. Na ndio vizuri sana kama familia tuheshimu wazazi. Usiache mzazi akalala njaa, usiache mzazi akavaa kiraka, usiache mzazi akanung'unika. Just jaribu vile utaweza. Inaweza kuwa wewe si tajiri, hauna pesa nyingi, inaweza kuwa hauna nini, lakini try your best, maana alijaribu ili akufikishe mahali umefika. Kuna wazazi walijinyima ndio ukasoma, kuna wazazi walijinyima ndio ukavaa nguo, kuna watu waligharamika, wengine wana vilema kwa sababu ya maisha yetu, wamekatwa na mapanga, wamekatwa na majembe. Na angelikuwa kama si kusumbukia, hiyo jembe isingemkata, hiyo panga isingemkata, hicho kiuno kingekuwa kimsumbui sasa kwa sababu ya kubeba mizigo. Lakini yote alifanya kwa sababu anataka tupate maisha. Sasa wakati umepakua, na ndio maana Mungu anakuwekea ahadi, ukimheshimu utaishi maisha marefu, kwa sababu kuna vitu amefanya. Alipewa role as a mother, as a father, ili aweze kuweza kuwa na watoto, maana watoto ni urithi kutoka kwa Bwana, na huo urithi unastahili kuwa wa baraka, sio wa laana. Haleluya!
Amen.
Akasema ili kuzidi kufanikiwa. So mafanikio yako si maombi mingi. Mafanikio yako, anza na protocol kwanza, anza na rule ya kuheshimu wazazi wako. Obey your parents, waheshimu, watende mema, wafurahie na wewe. Exodus chapter number 20 verse number 21. Exodus 20:21. Exodus 20:21. Hallelujah. Praise be to the Lord. Basi hawa watu 20:21. Is it Exodus 20:21? Mbona naona tofauti? Exodus 20:21. Ah, it's not Exodus. Kuna mahali nimekosea. Ah, Proverbs 23:22. Hiyo ni scripture ya kwingine. Sama Proverbs 23:22. 20. Proverbs 20 23 22. Msikilizeni baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Msikilize baba aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Na ndio maana baba amepewa mashauri, amepewa ashauri mtoto, naye usimdharau mama akiwa mzee, kwa sababu kupitia wewe ndio umesababisha akawa mzee. Usimwambie mama umechapa kweli, hata una faida. Mama umezeeka. Hapana, mheshimu na uzee wake. Alikuwa binti kama wewe, lakini sababu ya wewe ndio umesababisha mama akawa mzee. Alikunyonyesha, alikubeba. Ndio maana wazee ni ngumu kuzeeka mapema. Hakuna mtu anabeba, hakuna mtu ananyonyesha. Kitu kitamsaidia azeeke labda kwa sababu ya kutafuta jasho. Unaelewa? Lakini mama abebe mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, akifika miaka 40 ni kama miaka 60. Ni mzee, ujaliwe tu umpatie vitu vizuri vizuri, ndo at least Mungu amsaidie huko mbele mbele, lakini mwili utakataa. Semeni amina.
Amen.
Praise the Lord. Sasa maandiko amesema usimdharau akiwa mzee, mheshimu, mbebe kama mtoto wako vizuri. Na ndio maana acha nisiongee hiyo. Mark chapter number 7 verse number 10. Hiyo ni ya couples peke yake. Hiyo si ya kanisa nzima. Hiyo ni ya couples peke yake. Maana Musa alisema mheshimu baba yako na mama yako, Na amtukanaye baba yake ama mama yake kufa na afe. Amtukanaye baba yake na mama yake kufa na afanye nini? Kumaanisha kuna watu wako hai lakini walishakufa. Maandiko ilishawaua kitambo. Na ukishakufa kimwili ama ukishakufa kwa maisha yako, hakuna chochote kitakuwa na mafanikio. Na ndio maana unakuta watu wengine hata wakija kwa maombi, Roho wa Mungu akinifunulia, tunamwambia rudi kwanza kwa baba yako utengeneze. Kwa sababu si maombi yangu yatakubadilisha. Hata nikaita Mungu tayari alishakuua. Mpaka uende upate ufufuo, upatane na wazazi wako. Kwa sababu kuna makosa yametendeka. Kuna vitu naweza nikaombea ambavyo vimeletwa na wazazi ambavyo havikuwa na sababu ya kuletwa, lakini akavileta kwa sababu akakulaani tu pasipo sababu. Hiyo tunaweza tukaiombea. Lakini wewe umesababisha, umetukana wazazi wako, umewanyima chakula, umewanyima mavazi, umewakataa, hawakuoni, hata simu umewazimia. Wakati anapolia, wakati anapotoka machozi, maana kuna system imewekwa kwake. Akikasirika na wewe unapata laana, akifurahia na wewe unapata laana. Bora hakuunganishi na ufalme wa kishetani. Na ndio maana amesema mheshimu baba na mama katika Bwana. Wacha ile heshima yako iwe inamtukuza Mungu. Kwa hiyo sio mheshimu kukutoa katika mpango wa Mungu. Hiyo si heshima, ni rebellious kwa Mungu. Hawezi ukasema ati pastor ametufundisha tuheshimu baba zetu na mama, alafu baba yako anakutoa anakuambia twende kwa mganga, na maandiko yanasema tumheshimu. Hiyo si heshima. Sasa you are rebelling, kwa sababu hata kile mnachofanya ni kinyume na Mungu. Vitu vingine hapo unasimama unasema imani yangu hainiruhusu.
Amen.
Na Mungu atakutetea. Lakini sio vile vitu ambavyo ni vya haki vya kumfanyia wazazi unakataa. Na ukitaka kumbariki na akatae hizo baraka, Mungu hatakulaani. Kwa sababu moyo wako unatamani. Maana Mungu anaangaliaga moyo kwanza. Unaweza ukabariki mzazi wako lakini moyo wako hauko hapo. Mungu hatapokea hiyo baraka. Lakini unaweza kumbariki kutoka kwa moyo na yeye akakataa. Mungu ashakubariki tayari. Maana aliona moyo wako kwamba uko tayari kumbariki, lakini ni yeye amekataa. Mungu anakutetea. Sema amina.
Amen.
Kwa sababu Mungu anaangaliaga moyo. Haangaliagi matendo ya nje. It's about your heart. Ndio maana wakati unapomtukana, si kwa matusi peke yake, hata kutomfanyia kile ambacho Mungu anataka umfanyie mzazi wako ni matusi. Sio maandiko yanasema kufa na afya. Sasa hii ndio program ambayo Mungu aliweka katika familia ili tuweze kuenenda nayo. Huu ndio msingi ambaye Mungu alitaka kila mtu akapewa role yake. Baba akapewa role, mama akapewa role na watoto wakapewa role. Na kwa sababu hizo zote tukizifanya kwa njia ya haki, tukizifanya kwa njia ya ukweli, basi hakutakuwa na mlango wa shetani katika familia. Na ndio maana sasa nitaongea tu kuhusu familia aina mbili tu kwa uchache, alafu tuingie katika maombi. Ambayo familia ya kwanza ambayo Mungu alianzisha kuiumba inaitwa nuclear family. Nuclear family. What is a nuclear family? A nuclear family, this is a group that consists only parents and children. Ni familia ama ni kusanyiko ambalo ni la wazazi na watoto. Baba, mama na watoto. Imejengwa kwa msingi wa ndoa na mazalio ya ndoa. Wamekutana kwa marriage, wakaungana, na hao wengine wakaongezeka kwa kuzaliwa. Baba alitazama mke akampenda, akamwoa, wakabarikiwa na watoto, wanaishi pamoja. It's a nuclear family according to Genesis chapter number 4 verse number 1. Genesis chapter 4 verse number 1 to 1 to 2. Praise be to the Lord. Adamu akamjua Hawa mkeo, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Bwana. Number 2. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Praise the Lord. This is a nuclear family. Palikuwepo na Baba, mama na watoto wawili. Praise be to the Lord. Na katika hiyo nuclear family, yale mambo ambayo yanastahili kufanywa ndio haya tumesema: baba a play his role, mama role yake, na watoto role yao, ili hii familia iweze kudumu, iweze kuwa na msingi, iweze kulindwa na Bwana. Hailindwi tu kwa sababu umeiombea, inalindwa kwa sababu yale majukumu ambayo yanastahili kutekelezwa umeyatekeleza. Baba yale majukumu umestahili kuyatekeleza, mama yale majukumu, na mtoto yale majukumu. Ndio hii nuclear family itasimama. Baba akipoteza mwelekeo, shetani atapata mlango. Mama akipoteza mwelekeo, shetani atapata mlango. Watoto wakipoteza mwelekeo, shetani atapata mlango. So hawa wote, mama, baba na kijana ama watoto, wanaweza kuwa mlango wa Mungu kuongezeka katika hii nuclear family, ama wanaweza kuwa mlango wa shetani kuingia katika hii family. So hapo baba anastahili kuelewa, mimi kama baba nini nastahili kufanya, mimi kama mama nastahili kufanya nini, na mimi kama mtoto nastahili kufanya nini katika familia yangu, katika wazazi wetu. That's a nuclear family. Hiyo ndio familia ambayo Mungu ameitaka. Hallelujah. Praise the Lord. So a father must provide in his nuclear family. Na mama anastahili kuleta ulinzi kwa watoto pia, kuwafundisha kwa njia nini. That's why kuna mzee, kuna umri kijana akifika, mzee unastahili kumuongelesha maneno mengine. Na kuna mama msichana akifika, unastahili kumuongelesha mambo mengine. Kuna mzee, kuna mambo mengine hauwezi kumuongelesha msichana wako. Na kama mtamuongelesha muwe pamoja na mama. Lakini kuna mengine specific ni mama anastahili kumuongelesha msichana kwa nuclear family. Na mzee, kuna mambo mengine unastahili kumuongelesha kijana wako. Maana kuna vitu asipovielewa atafundishwa huko nje. Mnanielewa lakini?
Amen.
Tunasafiri polepole ili uelewe. Msichana wako unastahili akifika umri fulani umketishe. Mwambie sasa, msichana, unajua umri umefika ni wa hivi na hivi. Kuna mambo yataanza kushangaa shangaa. Msichana utamwambia kabisa, utaanza kuona kifua kimeanza kukua kuwa ovyo ovyo. Usiogope. Haleluya. Sasa wengine wanasema sasa pastor, ni mafundisho gani unatufundisha? Sasa uko unataka nikufundishe nini kuhusu familia sasa? Semeni amina. Naye kijana utamuelezea, utaanza kupoteza sauti yako ya kawaida. Utaanza kuona kisauti sauti kingine kimeanza, ni kama umekunywa maji baridi. Tuachie hapo, au mengine mtaenda kufundisha wengine. Praise be to the Lord. Family, a nuclear family. Mzazi anastahili. So katika hii nuclear family kuna the second family inaitwa extended family. Extended family. What is an extended family? An extended family is a family that extends beyond a nuclear family, include of grandparents and other relations. Ama other relations and other relatives, ama other relatives. Ni familia, extended family, ni familia ambayo iko na, nikuombe Mungu abariki familia yako na alinde uzao wako in Jesus name. Praise the Lord. Familia ambayo inaitwa extended imegather baba, mama, watoto, babu, shangazi, nyanya, mjomba, ma cousins. Those are an extended family. Na niliona hapa sana watu wanapenda hizo vitu, wanaekeaga zamu kupika. Leo ni boma fulani itatupikia, si ni kweli? Leo ni mama mke wa ndugu yetu ndo atatupikia, ama nasema uongo? Hiyo kitu iko huku sana. Mnaishi nyote, babu yuko pale, watoto, nyumba boma, ati ni boma. It's an extended family. Sikatai na si kwamba ni mbaya, but kuna respect fulani huwa imenyimika hapo, kuna heshima fulani imeondoka hapo, kuna vitu. Maana Biblia imetuambiaje? Atatoka kwa wazazi wao, alafu ataambatana na mkeo.
Sasa babu ametokea wapi? Mjomba na shangazi ametokea wapi? Makazi wametokea wapi? Na ndio maana ilifeli. Mtu anaitwa nani? Abraham. Abraham aliambiwa na Mungu, toka kwa baba yako na mama yako, kwa sababu kuna vitu Mungu hawezi akafanya katika familia kabla hujatengwa, hujaweka kanuni. Toka kwa baba yako na mama yako. Genesis chapter number 12 verse number 1. Tusome hapo. Maana Abraham alikuwa anaishi katika extended family, alikuwa anaishi na baba yake, alikuwa anaishi na mandugu zake na mama yake na watoto wa mandugu zake. Lakini sikia, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Tuendelee. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukubarikia na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watakubariki. Unaona, kuna vitu haviwezi kufanyika kwa maisha ya watu in an extended family. Kuna heshima nyingi, maana hauja, kitu cha kwanza umevunja kusudi la Mungu. Toka wewe uambatane na bibi yako. Program ya kwanza umeipangua. How do you expect Mungu ataobey your program? Na sisemi ni vibaya kuishi nao, lakini angalia kule mbele, kuwa deep revelation, kuwa na ufunuo wa ndani, kuwa na revelation ya ndani. Na ndio maana akamwambia toka uende mpaka kule ambaye nitakao kutuma. Amemwambia toka kwa jamii ya kwao. Lakini kitu kilisababisha Abraham hakutoka peke yake, alitoka na mke wake, afu akaongeza mtu anaitwa Lutu. Lutu akoko bado akaendeleza kuwa na extended family. Na ndio maana alipoendelea kule mbele lilimletea matatizo. Wafanyikazi wa Lutu na wafanyikazi wa Abraham wakaanza vita. Mpaka saa ile Mungu naye akanyamaza. Saa ile walipotengana na Lutu ndipo Mungu akamwambia fungua macho sasa uone. Umbali ule utaona mji huo nimekupatia. Lakini alipokuwa na Lutu hakuonyeshwa. Kuna vitu hawezi kuonyeshwa katika extended family. Kuna mambo hayawezi yakafanyika, maana kuna vitu fulani vimeondoka. Kuna heshima nyingine itaondoka. Kuna majukumu kama baba hayatakuwepo, majukumu kama mama, majukumu kama watoto. Sisemi ni vibaya usiwasaidie, lakini angelewa kambi yako. Na sisemi ni vibaya uishi na wao, unaweza ukaishi nao, inategemea vile mmepanga. Lakini ukiingia katika ndani sana katika ulimwengu wa kiroho, kuna vitu utakosa. Ndio maana Mungu anamuondoa, kwa sababu katika hiyo kambi kuna wengine watakuwa wanavunja sheria. Katika hiyo jamii kuna wengine watakuwa wako kinyume na Mungu. Katika hiyo kambi kuna wengine watakuwa waasi. Na ndio maana kwa sababu mumekusanyika nyote na kuna wengine wamefungua milango mibaya, kunakuwa na hitbacks za shetani, kunakuwa na mitego ya ibilisi. Ndio maana Mungu anataka ugather your family. Enda, akamuumba Adam akamwambia enda uzae uongezeke. Enda wewe, enda uzae uongezeke. Hajasema endeni na babu zenu na nyanya zenu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na sisemi ni vibaya, usiende kufukuza watu huko nyumbani. Mimi nakufundisha tuwe na ufunuo. Na ndio maana familia, a nuclear family inastahili kubarikiwa. Hapo ndipo unastahili kuomba familia yako ibarikiwe. Maana wengine wetu tumekuwa katika extended family kwa sababu ya spirit ya umaskini. Shetani aliweka kukosa fedha ndio hatuwezi kujenga, hatuwezi kununua mashamba tukaenda mbali. Tunanyepelea hiyo ya babu. Ndio tunajenga hapo hapo karibu. Kwa sababu tunategemea leo nikipata kaka ugali nitawalisha, kesho tunategemea mwingine apate ka ugali atulishe. Na ndio maana zamu ikiangukia kwako lazima utapika tu. Kesho mnajua kesho sisi tunapika, kwa hivyo mnaanza kugaga siku yenu ya kufika ndio mpike. Ni ukosefu wa fedha.
Ndio imebidi mpaka tuishi katika extended family. Wengine ni kusaidiwa, mjomba hana kazi, tumsaidie tu. Anti hana kazi, alienda nyumbani akaolewa akarudishwa, wacha tuje tukae naye. Alizalia watoto wake hapo hapo, sasa hawana kazi, wanakaa hapo hapo. Ndio maana kuna kuwa na extended families. It was not the plan of God. Hallelujah. Ni mtu atoke, mkizaliwa vijana watatu, kila mtu awe na boma yake nyote, na mkizaliwa na mabinti, kila mtu aende kwa bwana yake. Semeni amina. That was the plan of God. Sasa mkija, mmekuja kusalimia wazazi, wajukuu wamekuja kuona babu zao, sio wanaishi pale, wanarithishwa roho ya ubabu na unyanya wakikaa na wao, kwa sababu si makosa yao. Kuna system iliwekwa kwa wazazi wako ya kukulea wewe, na kuna system imewekwa kwako ya kulea watoto wako. Sasa mkikaa katika extended family na wazazi, wataanza kurithi roho ya babu, system ambayo ilikulea wewe, ambao hawastahili kuwa nayo. Sijasema ni vibaya kuishi na wao, lakini omba Mungu akufungulie milango ya fedha ili muishi. Do you know that? Nitakuja kukufundisha hiyo. Even to live with your family in a one bedroom ama a single room is a sin. Mgawanye kate. Sorry, haya maandiko nitasoma siku nyingine. Geukia jirani yako mwambie, wa mimi naona mko nyote, lakini unajua dunia iliisha tarehe 2, sasa sisi ndo tulibakia. Geukia jirani mwambie wewe ndo ulibakia. Kama huoni jirani yako labda alienda. Sisi tujifariji tuliyebakia. Mmenielewa? Lakini naomba tuingie Thursday, kesho hatutakuwa na ibada. Thursday nitaendelea kuhusu types of family. Nitaingia kwa undani kuhusu extended family. Alafu tuje kwa another, tuingie hata kwa single parent family, tuingie hata kwa polygamy family. Tuone sababu za maana single parent ama hiyo extended family weakness nyingi sana uaga. Kuna watu wanarithishwa tabia ambazo sizo. Mtu atarithishwa tabia ya auntie, atarithishwa tabia, atajengwa na system ya auntie, atajengwa na system ya mjomba, atajengwa na system ya baba, mtoto atajengwa na system za watu wote. So hata kuwa na ile parental love, kuna ile system ya wazazi inastahili kuwa impact kwa watoto. Kuna ile tabia inastahili kuwa impact kwa watoto, na ni baba ndiye atakayepatiana hiyo tabia na mama, sio umati. Anti akitoka ametoa mashauri yake, mjomba akitoka ametoa mashauri yake, kila mtu ana mashauri yake. So mtoto hajui ni nini apokee. So ina define future ya yule mtoto, ina define mawazo ya yule mtoto. Na sisemi ni vibaya kuishi katika hiyo familia, lakini ni vizuri sana kuomba Mungu as a nuclear family, Mungu atupatie pesa tuweze kujenga, tutoke katikati yao, twende mpaka mahali Mungu anataka, tufanye vile Mungu anataka. Uambatane na mkeo, uende uwawe mwili mmoja. Wakikutembelea wakutembelee na warudi kwao, sio mtu akutembelea aishi hapo akwamia hapo mpaka unashindwa utamuuliza atarudi lini, na akija anaekelea miguu kwa meza kama ni kwake. Kuna watu wana tabia za maajabu sana. Ukienda kwa mtoto wako, wewe si mtawala hapo hapo, wewe ni mgeni. Tumeelewa? Ukienda kwa ndugu yako hapo, wewe si mtawala kwa sababu ni ndugu yako, uko na ruhusa hata kuingia kwa bedroom yake. Hiyo ni pepo. Mpaka sandals zake ameweka kwa mlango, unavaa tu hata sandals za mke wake, si ni za ndugu yangu, si ni za ndugu yangu. Una pepo, unastahili kuwekelewa mkono. Elewa hapo, hiyo ni familia ya watu. Ndugu atakuwa ndugu yako akirudi kwako kwao, pale ndo ndugu yako, lakini akiwa kwake ni mume wa mtu, ni mke wa mtu. So ukienda pale unaenda na respect. Nimeenda kwa dada yangu, Lakini kwa nyumba yake. So unafika pale kwenu, kwako ama kwenu, umezoea kuona TV mpaka saa 6 usiku, wewe uko pale silali, naona tu wachange kila vile unataka. Fuata sheria ya nyumba ile. Nakwambia kuhusu family.
Amen.
Hello. Unajua kuna wengine tukiingia kwa watu tuna control. Alafu ukiambiwa na mama mwenye nyumba unaanza kumea kichwa. Si hapa ni kwa ndugu yangu. Kwani umekalia ndugu yangu? Hajamkalia, ni mazingira yake. Kuna oda ya mazingira yake amepanga. Usianze kuweka mimi upendaga asubuhi na kulaga mayai matatu. Ni kwako. Enda kwako. Kule wewe ngoje kile kimepatikana ndio hicho kule. Nasikia support nyingine mahali. Haleluya.
Amen.
Family. Tusibomoe nyumba za watu. Tusiharibu mpaka binti watu anaishi kama mkongwe. Anashangaa kwa nini, anajuta kwa nini aliolewa katika hiyo boma. Kwa sababu alipoolewa, hata walipomaliza honeymoon tu, nyote mandugu na mashangazi mmekuja tumekuja watembelea, hata hamjaomba ruhusa, hamjasema tuje ama tusije. Hata tumekuja kuwasalimia ndoa ikiwa mpya. Kwani uliambiwa tunahitaji salamu zenu? Geukia jirani yako mwambie tulia kwanza mpaka mualikwe. Acha kujialika kwa familia za watu ati kwa sababu ni kwa ndugu yako. Natamani nikuje nikae kae huko. Ngoja kwanza. Kumbuka kuna mazingira na kuna budget ya hiyo familia. Hiyo ndio roho inasababishaga familia zinakuwa na extended family. Kwa sababu ni watu kwa sababu ya kukosa. Hebu niambie, ndugu zako wote wapate pesa, mashangazi wote wapate pesa, wajomba wote wapate pesa, kila mtu apate pesa kwenu. Kuna mtu atakuwa mzigo kwa watu? Kuna familia zitakuwa extended family? Hazitakuwa. Kila mtu atajenga kwa boma yake na yake fence na gate na watchman.
Amen.
Si kwamba ni kuchukiana, ni mazingira yako unalinda. Hutapata watu wanakutembelea tembelea, kila mtu atakuwa busy na mambo yake. Shangazi atakuwa busy na biashara zake, mjomba atakuwa busy na familia yake, makazi watakuwa busy na kazi zao. Atapata nafasi ya kuja kwenu mwezi mzima kufanya nini? Anakuja paka anaweka miguu kwa meza, ati nimekuja kutembelea mjomba, shangazi, kazi, ndugu yangu. Anakwamia hapo mpaka hamna uhuru wa kuongea na watoto wako. Baba, mama na watoto kuna vile wanakaa wanaongea as a family. Mama na baba kuna vile wanaongea as a husband and wife. Na ni siri yao, wanaweza wakakaa sebuleni wakaambia watoto nende mkalale sasa tukae tuone ile TV tunataka kuona, movie ile tunataka kuona, kwa sababu ni baba na mume. Sasa wewe uko hapo unaongezea idadi, niambie wataona vipi? Tunaomba Mungu atatusaidia tupate pesa.
Amen.
Nasema tutaombea jamii zetu tupate pesa.
Amen.
Ndio tuende tujenge, tutoke tuwe katika nuclear family. Maana vitu vingine ni kwa sababu ya mapato ndio yamekosekana, na hiyo ni roho shetani amepanda, na ndio maana sasa tunaegemea mahali pamoja. Kamndugu akifunguliwa kamlango na mke wake kidogo, kazi ikipatikana, nyote mnarundika kwa hiyo nyumba. Akijenga kanyumba hata kama room tatu, nyote mnaungana hapo, mnalala paka kwa sofa, paka kwa sitting room, paka mzee anashangaa, mama anashangaa, atafagia nyumba saa ngapi? Ataosha, atapangusa viti, atatandika viti, ninio viti, atafuta saa ngapi? Maana uko pale na utataka kuamka saa 2, na alizoea kuamka saa 12 ndio afanye usafi. Wewe uko pale tu ni kujiburuta huko na kuguruma, na uko kwa sebule. Anashangaa yaani unaharibu environment ya familia ya mtu. Sema amina.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie acha kuharibu environment ya watu.
Acha kuharibu
Omba Bwana tusaidie tubarikiwe.
Bwana.
Ya, na tutaomba hiyo kitu. Tutaombea familia zetu. Na wale mmezoea kuhama mkae kwa watu, itabidi Mungu akusaidie. Ujiombee Bwana akupatie mlango ufunguke. Usijialike kwa mtu, alikwa kwanza. Semeni amina.
Amen.
Nataka tuingie katika maombi sasa. Then I'll pray for people. Alafu.